Masoko Cup ni mashindano ya mpira wa miguu ya ridhaa ambayo yanahusisha masoko yote ya Dar es Salaam, ambapo kila soko limewajibika kuandaa timu yake kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano haya. Na tunapozungumza hivi sasa tayari tumekwisha kusanya masoko 20, wamekwisha sajili timu 20, ambapo wamethibitisha usajili wao kwa kuchukua fomu kwa shilingi 100,000. Na tunapozungumza hapa hii leo, baada ya zoezi hili tutaanza zoezi la kugawa jezi kwa kila soko, na tutagawa tukizunguka masoko yote 20 kugawa vifaa vya michezo kama ambavyo tutashirikiana na Vunja Bei. Lakini kwa nini Masoko Cup? Tulifikia uamuzi wa kuandaa Masoko Cup baada ya kufanya utafiti mdogo tu, na tukagundua ya kwamba katika masoko mengi ya Dar es Salaam asilimia kubwa wana timu zao za michezo kwa sababu ya kujali afya na kutengeneza urafiki. Kwa hiyo wana timu zao za mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tukashiriki pia kama sehemu ya kufanya maandalizi na kama piloting project kuona namna gani tunaweza tukapata wazo la kutengeneza ligi. Kwa hiyo tukashiriki kucheza na masoko takriban 13 hivi, mechi za kirafiki za maandalizi. Tukagundua kwamba mwamko ni mkubwa sana. Na baada ya kuona hilo tukaona sasa kupitia mwamko huu basi tuna haja kubwa ya kutengeneza urafiki na masoko haya, na kwa sababu sisi ni chombo cha habari, tunahitaji kuwa karibu na wale tunaowahudumia, basi ndio wazo hili la kutengeneza Masoko Cup likaja. Na kupitia utafiti ule pia tuligundua ya kwamba masoko mengi ni wafuatiliaji wakubwa wa vipindi vyetu vya michezo hususan vya radio. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa kuwapelekea hii huduma yetu kwao, tutengeneze urafiki, tutengeneze DNA kupitia Masoko Cup. Lakini mbali na hilo tuligundua kupitia hizi mechi 13 tulizozicheza kwamba kuna kazi kubwa imefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye masoko haya, kwamba ama kuna ukarabati mkubwa sana umefanyika wa masoko na miundombinu, au kuna ujenzi mpya kabisa umefanyika kwa ajili ya kuboresha masoko yetu haya. Kwa hiyo tukaona kama sehemu ya vyombo vya habari, mbali na kuelimisha, kuburudisha na kutoa habari, basi tunao wajibu pia wa kuyaonesha yale ambayo yanafanywa na serikali yetu. Kwa hiyo hiyo pia nayo ikawa ni chachu ya kuandaa haya mashindano ya Masoko Cup. Sasa uratibu wake utakuwaje? Kama nilivyotambulisha hapo awali, mchezo wa mpira wa soka unaendeshwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, na inaendesha hivyo kwa kukasimu madaraka kupitia vyama vya kimichezo vya mkoa. Na hapa Dar es Salaam tunao DRFA ndio wasimamizi wetu, na ndio maana leo tunao mzee wetu mzee Kanuti yuko hapa akiwakilisha DRFA, na yeye ni mwenyekiti wa mashindano wa chama, ni katibu wa mashindano wa chama. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa waandaaji wa Masoko Cup, lakini uratibu, usimamizi na shughuli zote zile za kiufundi zitakuwa chini ya DRFA. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa wasimamia shughuli yote kuanzia kuanza kwa mechi ya kwanza mpaka tunakwenda kupata mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini mchezo wa soka siku hizi sio leisure, sio mchezo wa burudani tu wa kujifurahisha na kujenga urafiki, ni biashara siku hizi. Ni mchezo ambao ni mtambuka kiuchumi, tunajua duniani kote kuko hivyo. Kwa hiyo wanakuja kushiriki, ametoa shilingi 100,000 kuchukua form. Kuna nini anakipata mwisho wa siku? Kuna token ambao mshindi wa kwanza na wa pili ataipata. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 7 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5 fedha taslimu ya Kitanzania.
Lakini kuna zawadi zingine mbalimbali kutoka na makundi mbalimbali. Kwa mfano, kutakuwa kuna zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji, kutakuwa kuna zawadi ya kipa bora, kutakuwa kuna zawadi ya mfungaji bora, kutakuwa kuna zawadi ya mwamuzi bora, kutakuwa kuna zawadi mbalimbali zitakuwepo pia. Nihitimishe kwa kwanza kabisa kwa kuzishukuru hizi timu ambazo zimeonyesha hamu na kiu kubwa kushiriki kwenye Masoko Cup na zile ambazo zilionyesha hamu lakini hazikupata nafasi kwa sababu Masoko Cup ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo tusingeweza tuchukua tu a bunch of teams kuziingiza kwenye mzunguko, ingeleta shida kidogo kiufundi. Kwa hiyo tukachukua timu 20 tu, lakini wale ambao hawakupata nafasi katika msimu huu ndio kwanza tumeanza. Hii itakuwa ni endelevu sana. Kwa hiyo nazishukuru sana zile timu na nazikaribisha sana kushiriki, lakini kipekee kabisa niwashukuru Vunja Bei. Naomba mkurugenzi akupata fursa ya kuwepo hapa, lakini fikisheni salamu zetu kwake kwamba tuko pamoja, na nitoe ombi kwa Vunja Bei kwamba tuendelee kushikamana kwa sababu lengo Masoko Cup ni kuifanya kuwa ya kitaifa, kwamba tunaanza Dar es Salaam, lakini baada hapo twende Mwanza, twende Dodoma, twende na kwingineko, alimradi tu kuifanya Masoko Cup kuwa ya tukio la kitaifa la kila mwaka, tunakuwa na msimu maalum. Kwa hivyo pia nipende tu kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine kwenye shughuli zao huwa wanahusisha sana michezo, kwa sababu kama nilivyosema michezo ni sekta mtambuka, basi waje washiriki nasi katika kuungana kujaribu kupeleka mchezo wa soka mbele zaidi na zaidi. Nisiwe mzungumzaji sana, kwa muktasari tu, hiyo ndio Masoko Cup. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana.
Naam, asante sana.
Jambo jema limeshafanyika, tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa sisi kama Vunja Bei kushiriki hii hatua kubwa. Kwanza nianze kwa kutambua uwepo wa mkurugenzi wa radio AMGL kupitia Magic FM na Channel 10. Karibu sana Vunja Bei, lakini pia ni kutambua uwepo wa mkurugenzi wa finance, masuala ya pesa pia yuko hapa, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa michezo kwa upande wa Dar es Salaam yupo hapa kuhakikisha shughuli yetu hii inakamilika vizuri na kile kilichotuleta hapa kinaonekana ili kutimiza malengo. Sisi kama Vunja Bei tunafurahi sana kujiunga pamoja na haya mashindano ya Masoko Cup, na sisi kama kampuni inayojihusisha na mitindo, mavazi, sisi tunawahitaji wanajamii, na wanajamii wapo huku ambako wenzetu wa AMGL wamewaona kupitia michezo. Na sisi kama Vunja Bei kupitia Vunja Bei Sport tumekuwa tukidhamini shughuli za michezo mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukidhamini klabu kubwa mojawapo hapa Tanzania na East Africa, na ni klabu kubwa saizi Afrika, ni nafasi ya 9. Kwa hiyo tunajivunia kuwepo kwenye udhamini wa moja kati ya klabu kubwa, na hiki tunachoendelea ni kuhakikisha tunaendelea kuisapoti jamii, lakini pia tunaendelea kurudisha kwa jamii. Tuna imani mmeandaa vizuri, tuna imani mashindano yatakuwa na ushindani wa hali ya juu, itakuwa ina usawa, na ndio maana sisi tumeamua kuingia. Tunawapongeza sana na niwaombe Watanzania wote kuwa karibu na Channel 10 katika kufuatilia shughuli zote, mashindano yote yatakayoendelea. Mabosi zangu waliniambia itakuwa live. Kwa hiyo wale wenye masoko husika ambao ni wafanyabiashara hayo masoko, hata wateja wanaokwenda kununua hayo kufanya manunuzi kwenye hayo masoko, karibuni karibu na Channel 10, muone burudani zinazoendelea, muone masoko yenu yana ushindani wa namna gani. Lakini karibuni viwanjani. Sisi pia Vunja Bei, licha ya kutoa hizi kits ambazo tumezitoa, pia uwanjani tutakuwepo tukiwa support. Karibuni sana sana sana, lakini karibuni kufanya manunuzi katika maduka yetu ya Vunja Bei yaliyoko Tanzania nzima, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Kigoma, Mbeya. Na bahati nzuri pia katika mwezi uliopita hapo tulikuwa tunaazimisha muungano. Na sisi katika kudumisha hilo na kusapoti serikali kiuchumi tulifungua branch yetu mpya ambayo iko Zanzibar, Michenzani Raha Leo. Kwa Vunja Bei sisi tunapatikana sehemu zote, na ndio maana tumeingia kwenye moja kati ya media kubwa katika kuwafikia jamii. Karibuni sana.
Kwanza tunapenda kuwapongeza Ndugu zetu wa Channel 10 na Magic FM kwa kuweza kuandaa mashindano haya ambayo ni ya kwanza kabisa katika nchi yetu au kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii ya kumpongeza mdhamini na mdhamini wa mashindano haya, ndugu yetu Vunja Bei, kwa kuamua kutoa sapoti katika kuhakikisha kwamba michuano hii inakwenda vizuri, inapata zawadi nzuri na mambo mengine ambayo atakayoona yeye katika kusapoti mashindano haya. Niwahakikishie kwamba sisi kama wasimamizi, shughuli yetu kusimamia mpira na watu wote wanaoanzisha mashindano basi sisi tunaona kama wanatusapoti. Na sisi ahadi yetu ni kwamba tunahakikisha mashindano yana tunayasimamia vizuri na hatimaye kupata mshindi atakayekuwa amefanya vizuri katika mashindano haya, si vinginevyo. Asanteni sana.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa uwezo wake ametukutanisha hapa leo kwa ajili ya tukio hili kubwa la ushirikiano kati ya Africa Media Group Limited pamoja na kampuni ya Vunja Bei. Lengo kubwa ni kulisukuma gurudumu la maendeleo ya jamii yetu kupitia swala ambalo liko mbele yetu ambalo ni la Masoko Cup. Naliita hili kuwa ni tukio kubwa kwa kuwa ushirikiano huu unaongeza nguvu katika ukuaji wa kasi ya utekelezaji wa majukumu ya kampuni zetu zote mbili. Na hapa niwashukuru sana sana ndugu zangu wa Vunja Bei. Na huu uwe ni mwanzo wa ushirikiano wetu na mengi zaidi katika siku za usoni zinazokuja. Wakati nikiendelea kutafakari ni kwamba namna gani tumefika hapa, nichukue fursa kuwashukuru watendaji kutoka pande zote mbili za ushirikiano kwa ubunifu na uchapakazi wa usiku na mchana uliofanikisha jambo hili muhimu. Mabibi na mabwana, waandishi wa habari na ndugu waalikwa, sisi Africa Media Group Limited kupitia Magic FM tutashirikiana na Vunja Bei katika misingi ya makubaliano tuliyofikia leo, na ndio itakuwa njia bora ya kufanya matendo ya ushirikiano wetu kuwa endelevu. Kwetu sisi Masoko Cup ni moja ya mpango wa kushiriki maendeleo ya jamii kwa kudumisha umoja kupitia michezo, jambo ambalo tumeliona tangu mwanzo wa utekelezaji wa wazo hili kupitia michezo ya kirafiki iliyoanza mwezi Februari mwaka huu kati ya timu yetu ya soka na timu za wenzetu wa masoko mbalimbali yaliyofanyika katika jiji la Dar es Salaam. Hapa pia nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa masoko mbalimbali waliotupokea baada ya kuwafikishia wazo la kuwaomba kushirikiana nao mpaka wakati huu ambapo wengi wamechukua fomu za kushiriki. Kwa kugusia tu lengo letu kubwa ni kwamba tunayatumia mashindano kupata taarifa muhimu ambazo zinakamilisha wajibu wetu sisi kama chombo kuwa daraja kati ya masoko na jamii inayozunguka masoko husika, lakini zaidi kuwa daraja kati ya masoko hayo pamoja na serikali yetu iliyoko madarakani. Katika hili, mabibi na mabwana, naamini mtakubaliana nami kuwa wafanyabiashara wa masoko hawa ndio walaji wa kazi zetu sisi Magic FM pamoja na ndugu zetu wa Vunja Bei. Utiaji sahihi huu uliofanyika hapa leo ni ishara kubwa ya namna ya uwajibikaji wa kimaslahi kati ya taasisi zetu mbili na ushirikiano thabiti wenye manufaa uliochangizwa na mashindano yetu ya Masoko Cup 2023 ambapo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ndugu mabibi na mabwana pamoja na waandishi wa habari, naamini mtakubaliana nami kuwa huko sokoni ndipo matajiri wenye fedha zitakazonunua huduma na bidhaa zetu, ambao utajiri wao umetokana na wajibu wao wa kila siku na jamii kupitia kazi ya kuuza na kununua bidhaa zilizo sokoni. Hivyo nirudie tena kusema, huko masokoni ndipo matajiri walipo. Hao ndio sisi Africa Media Group Limited tumeamua tuwakutanishe viwanjani baada ya shughuli zao, wakifurahia michezo na kubadilishana mawazo ya kimaendeleo.
Pia wakifanya biashara papo kwa papo pamoja na wateja wao ambao sie tulioweka saini leo. Yaani maana yake tunaongelea Africa Media Group Limited pamoja na ndugu zetu wa Vunja Bei. Kada ya wafanyabiashara wa masokoni ni eneo ambalo linaloangaliwa kwa ukaribu na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Imekuwa chachu kubwa ya uchumi wetu kiasi cha kufikisha nchi katika uchumi wa kati. Kama tunavyoelewa, biashara ndio inayosababisha ukuaji pia wa uchumi na ndio chachu kubwa ya katika ukuaji wa uchumi. Ni wazi kuwa serikali yetu imeendelea kuipa thamani kubwa kada hii yenye mikono isiyoonekana ya ukuzaji wa uchumi kwa kuwekewa mazingira rafiki, mfano majengo mazuri ya kisasa ili kuweza kufanya shughuli zake kwa uhakika na kwa urahisi zaidi. Mabibi na mabwana na waandishi wa habari mliohudhuria hapa, nimalize kwa kutoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Vunja Bei. Ushirikiano huu ni mwanzo mzuri wa ufanyaji kazi pamoja kimaendeleo zaidi. Leo tutaanzia katika Masoko Cup 2021, ila hatutaishia hapo. 2023, sorry. Ila hatutaishia hapo, bali tutazidi kukuza zaidi huu ushirikiano uwe mkubwa zaidi na imara zaidi mwaka hadi mwaka. Twendeni tukawakutanishe matajiri wenye kazi huko viwanjani ambao wanafanya shughuli zao sokoni. Twendeni tukaendeleze umoja wetu, tudumishe amani yetu, tuonyeshe Utanzania wetu kwa kukaa wote bila kujali hadhi, bali kukaa pamoja, maana sisi ni watu na tunajua utu ni nini. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Vunja Bei, Mungu ibariki Africa Media Group Limited. Nikisema Masoko Cup 2023, sisi wote tutaitikia walete kona zote. Masoko Cup 2023,
Walete kona zote.
Masoko Cup 2023, Asante kwa kunisikiliza.
Walete kona zote.
Let it go, can't nobody go.